Mimi naitwa Beni Isa, ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Tuko hapa Mlele katika mkoa wa Katavi ambapo tumekuja kuangalia kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kituo hiki tulikidhamini sisi kama baraza kwa sababu sasa hivi tuna programu ya kuanzisha vituo nchi nzima. Na katika kituo hichi cha Mlele kwanza kimefanyika, ukarabati wake umefanyika kwa kiwango cha juu, ni kizuri sana. Lakini vile vile wameweza kujenga ukumbi wa mikutano na ukumbi wa sherehe mbalimbali. Na kwa hivyo tumeona kwamba ni kituo kizuri na wametuambia kwamba kitakuwa na kuna taasisi zaidi ya 5 ambazo tayari zimeomba. Lengo la kituo ni kutoa huduma kwa wananchi, huduma za kiuwezeshaji kiuchumi. Kwa hiyo masuala ya mikopo yatakuwa yanapatikana pale kituoni, mafunzo yatakuwa yanafanyikia pale kituoni, urasimishaji wa biashara utakuwa unafanyikia pale, taarifa za masoko na vile vile kuwaunganisha wajasiriamali na fursa mbalimbali. Kwa hivyo tunaona kwamba hili jambo ni muhimu sana kwa wilaya ya Mlele kwa sababu wilaya hii ni wilaya ya kilimo, wanalima sana, lakini vile vile kuna soko la kimataifa hapa hapa Mlele. Kwa hiyo tunaamini kabisa kituo kile kitaleta ukuaji wa haraka wa uchumi kwa wananchi wa Mlele.
Kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi kimetufurahisha mno kwa sababu waliomba sapoti kutoka baraza, baraza ikawa imewasaidia kukikarabati, lakini kituo chenyewe kinaendelea vizuri na wameamua kukichukua wao wenyewe kwamba ni cha halmashauri na kinaonekana kita accelerate maendeleo, kitakuwa na uchochezi wa maendeleo katika mkoa huu wa Katavi.
Baada ya kufika hapa Mlele, tumegundua kwamba ni eneo very potential kwa ajili ya uzalishaji wa vitu mbalimbali. Mfano, tumekuta wanafanya vizuri sana katika eneo la uzalishaji mpunga, wanafanya vizuri sana katika uzalishaji wa karanga, lakini wanafanya vizuri sana pia katika uzalishaji wa asali na mazao yanayotokana na miti. Sisi kama bodi ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Tanzania tunao wajibu wa kuweza kuwaelimisha wananchi, lakini kuwaelimisha pia wawekezaji wa ngazi mbalimbali.
Halmashauri ilianza ukarabati mwezi Septemba 2023 kwa jengo lililopendekezwa, na baada ya kukamilika ukarabati uliopangwa awali, ujenzi wa ukumbi wa mafunzo na mikutano ulianza rasmi na kukamilika Aprili 2024, na ukumbi huo kwa sasa unatumika na wadau mbalimbali kutoa mafunzo na mikutano. Malengo makuu ya ukumbi, sisi kama halmashauri tulipanga kutumia kwa ajili ya mafunzo kwa wajasiriamali, wafanyabiashara na mikutano mbalimbali ya uwezeshaji wananchi kiuchumi yanayotolewa na taasisi mbalimbali za uwezeshaji wananchi. Pia ukumbi utatumika kwa ajili ya mikutano mbalimbali kwa kuchangia gharama. Katika kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi Mlele, mpaka sasa taasisi mbili zimekubali kuweka madawati yao katika kituo hicho ambazo ni TCCIA na Self Microfinance. Taasisi nyingine ambazo zimeonyesha nia ya kuwa na ofisi zao katika kituo hicho ni SIDO na VETA. Pamoja na taasisi kutokuwa na ofisi zao katika halmashauri ya Mlele, halmashauri imeendelea kufanya shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi.